Viwanja vya Ikulu kisiwani Unguja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na mjumbe wa Baraza la Juu la Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu na mtawala wa Ras Al-KHAIMAH Saud bin Saqr Al-Qasimi wameshuhudia zoezi la utiaji saini mkataba mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia PSA baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya utafutaji mafuta ya RAKGAS ya Ras AL-KHAIMAH. Rais Dr. Shein amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya kutafuta nishati ya mafuta na gesi asilia ili kuchochea ukuaji wa uchumi.
Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba faida zitakazopatikana kutokana na rasilimali ya mafuta na gesi asilia zinachangia katika ukuaji wa uchumi wetu na zinawanufaisha wananchi wote bila kuwatenga na kuwabagua baadhi yao. Natoa shukrani zangu nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa hatua alizozichukua ili kuhakikisha kuwa kabla ya kustaafu kwake swala hili limepatiwa ufumbuzi na kuondoa kero iliyokuwepo muda mrefu. Nataka nimshukuru kwa dhati sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana nami na kwa kushirikiana na serikali zetu mbili. Hata leo hii mkataba huu tumeweza kuutia saini. Ni dhahiri kwa upande wetu wa Zanzibar, nasi tuliongeza kasi katika kulishughulikia jambo hili ili tuweze kuwa na sheria yetu madhubuti.
Mjumbe wa Baraza la Juu la Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu na mtawala wa Ras AL-KHAIMAH Saud bin Saqr Al-Qasimi amesema uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi za Falme za Kiarabu utaleta tija kwenye ukuaji wa uchumi.
فنحن اليوم فخورين وسعداء وسعيدين بأن هذا الإنجاز اليوم العظيم لشعب زنجبار بأن يبتدي تاريخ جديد، صفحة جديدة لبناء زنجبار.
Na kwa hakika leo kwa hili tukio lililopita kubwa, basi tuna furaha kubwa katika nafsi zetu kuona kwamba tunafungua ukurasa mpya wa kutengeneza maendeleo na mustakabali mzuri kwa watu wa Zanzibar.
ونحن فخورين أن نحن نكون شركاء في بناء مستقبل بلد زنجبار الحبيب العزيز علينا.
Mwaka 1956 hadi 57 utafiti wa kwanza wa mafuta na gesi asilia ulifanywa na kampuni za BP na Shell kwa visiwa vya Unguja na Pemba, na kilichoshuhudiwa kwa siku hii ni utiaji huu saini.
Asanteni sana, na huu ndio mwisho wa shughuli yetu hii kwa hapa viwanja vya Ikulu. Asanteni sana, karibuni tena Ikulu.
Ni historia ya pili inaandikwa kwa visiwa hivi kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya RAKGAS ya Ras AL-KHAIMAH, na kinachotazamiwa ni matokeo chanya ya utafiti ambao unategemewa kuanza kufanyika. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Ikulu Zanzibar.